Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mheshimiwa Bakar Hamad Bakar, jiandaa Mheshimiwa Nusrat.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika nami kunipa nafasi hii ili kuweza kuchangia hotuba hii ya bajeti ambayo iko mbele yetu, ambayo inahusiana na muungano na mazingira. Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza niwapongeze viongozi wetu wawili, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, lakini na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, kwa namna ambavyo wanaendelea kushirikiana, lakini kwa namna ambavyo wanaendelea kufanya kazi ya kuleta maendeleo kwa nchi yetu zote, kwa serikali zote, zote mbili, serikali ya Zanzibar na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Naibu Spika, nimpongeze Mheshimiwa Waziri na Naibu Waziri pamoja na timu yao kwa utendaji wao mzuri wa kazi hizi, na tuambie tu kwamba tunaendelea kushirikiana kuhakikisha kwamba jambo hili au mambo haya ya muungano yanaendelea kuwa mazuri. Mheshimiwa Naibu Spika, niendelee kuwaomba Watanzania wote hususan vijana kuendelea kuulinda, kuutetea na kupigania muungano wetu huu kwa faida ya nchi zetu zote mbili. Mheshimiwa Naibu Spika, tunatambua kwamba vikao vya kamati ya kujadili masuala mbalimbali yanayohusiana na muungano yanaendelea na hoja mbalimbali kama ambavyo naibu Mheshimiwa Waziri leo amewasilisha hoja mbalimbali tayari zimepatiwa ufumbuzi. Nipongeze sana serikali. Lakini pamoja na juhudi hizo bado tunazo kero mbalimbali ambazo zinaendelea kuleta changamoto kwa nchi zetu mbili. Mheshimiwa Naibu Spika, tulitoa hapa hoja au alisema kwamba hoja ya mizigo inayotoka Zanzibar kuja bara imeondolewa kodi zile ambazo zilikuwa ni kodi mara mbili, lakini bado hoja hii inaonekana kuwa ni changamoto hasa kwa mizigo midogo midogo ambayo inatoka Zanzibar kuja bara. Mheshimiwa Naibu Spika, iliyoondoka ni hoja ya wafanyabiashara, lakini haijaondoka hoja ya wananchi wanaosafiri kwenda Zanzibar na kurudi bara, wanaosafiri na mizigo yao midogo midogo. Mheshimiwa Naibu Spika, haiwezekani mtu mwananchi amesafiri na kilo 2 ya sukari anafika nao bara na ambiwa alipe kodi. Haiwezekani mwananchi amesafiri na TV moja, tena TV used, anakuja kutumia nyumbani, anafika bara anaambiwa alipe kodi. Mheshimiwa Naibu Spika, hii ni Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni nchi moja. Haiwezekani wananchi hawa anayetoka Morogoro kwenda Dar es Salaam halipi kodi, anaondoka na mizigo yake, anaondoka na mambo yake kama hayo, lakini hakuna sehemu yoyote ambayo anasimamishwa kulipa kodi. Lakini anatoka Zanzibar kuja bara, akifika Dar es Salaam anatakiwa alipe kodi kwa TV moja ambayo anakwenda kutumia nyumbani. Mheshimiwa Naibu Spika, jambo hili halijakaa vizuri, niombe sana serikali ifanyie kazi jambo hili. Bado kabisa haijakaa vizuri na inaleta kero kubwa kwa wananchi wetu. Mheshimiwa Naibu Spika, tunaona magari ya nchi mbalimbali, nchi jirani yanayozunguka hapa Tanzania ama na hayana usumbufu wowote, hayaletewi usumbufu wowote, lakini kuna changamoto kubwa kwa usajili na utambuzi wa gari zinazotoka Zanzibar kuja bara kuweza kutumika hapa. Mheshimiwa Naibu Spika, nchi yetu hii ni moja, Tanzania ni moja. Ni kwa nini mpaka leo hakujawekwa sheria inayotambua, inayosajili gari zinazotoka Zanzibar kuja kutumika hapa katika jamhuri hapa bara? Lakini tiombe sana, jambo hili limezungumzwa muda mrefu sana na linaendelea kuwa kero. Niombe sana serikali, nikuombe sana waziri, utuambie ni lini utaleta sheria ya kuweza kuweka wazi masuala ya usajili wa vyombo vya usafiri.
Taarifa mwenyekiti. Taarifa Mheshimiwa Spika. Taarifa.
Taarifa.
Mheshimiwa Naibu Spika, nataka nimpe taarifa mzungumzaji. Juzi tu nilinunua TV, nilivyofika bandarini nikachajiwa difference 200,000. Kwa hiyo tatizo hili ni kubwa kweli kabisa.
Mheshimiwa, taarifa.
Mheshimiwa Naibu Spika, nimepokea taarifa hiyo. Mheshimiwa Naibu Spika, bado changamoto hii. Kwa hiyo tuombe sana Mheshimiwa Waziri atakapokuja tuambie sheria ya usajili wa vyombo vya usafiri ni lini italetwa bungeni kuweza kujadiliwa na kuweza kupitishwa rasmi na kuondoa mkanganyiko na usumbufu huu unaotokea kwa vyombo vya usafiri vinavyotoka Zanzibar kuja bara. Mheshimiwa Naibu Spika, kuna suala la ajira hasa kwa taasisi za Muungano. Upo uwiano ambao umewekwa, umebainishwa wa 21% kwa Zanzibar na 79% kwa bara kwa zile taasisi zote za Muungano. Mheshimiwa Naibu Spika, bado pia hapa kuna changamoto. Hakuna utaratibu ambao uko wazi unaobainisha hizi 21% zinapatikanaje na 79% zinapatikanaje. Kwa hiyo naomba sana serikali, hebu ifanyie kazi jambo hili, iweke utaratibu ulioko wazi unaoonekana na ambao hauna mkanganyiko, kwamba tujue 21% zinapatikanaje. Lakini kamati imeshauri kwamba kuna haja na kuna umuhimu mkubwa wa kufanya tathmini ya watumishi wa umma wanaofanya kazi kwenye sekta za Muungano. Bado ukifanya tathmini jambo hili, naamini itakuja kutuletea majibu hapa kwamba jambo hili hasa likoje. Ni kweli 21% inatekelezwa? Ni kweli ajira hizi ziko hivyo ambavyo inazungumzwa? Lakini pia tutapata majibu mengi na tutaondosha nunguniko nyingi ambazo zipo sasa hivi zinazoendelea. Mheshimiwa Naibu Spika, niombe sana Mheshimiwa Waziri atakapokuja aje na majibu haya kwa ufasaha sana. Mheshimiwa Naibu Spika, ukiacha jambo hilo, pia kuna suala la ushiriki na ushirikishwaji wa mambo yasiyokuwa au kwa taasisi ambazo si za Muungano. Mheshimiwa Naibu Spika, tunafahamu kwamba ushirikishwaji na ushirikiano wa taasisi za Muungano hakuna shida sana, lakini kwa taasisi zisizo za Muungano na hasa kwa mikutano inayofanyika ya kimataifa inayokwenda Tanzania inaenda kushirikishwa kule au kushiriki kule, Zanzibar bado baadhi ya taasisi hazijaweza kushirikishwa. Tunatambua kwamba baadhi ya taasisi tayari, kwa mfano ofisi ya CAG tayari mikutano mbalimbali Zanzibar inashirikishwa, lakini kuna taasisi kwa mfano swala la mamlaka ya dawa za kulevya, kudhibiti dawa za kulevya, Zanzibar tuna mamlaka yetu, lakini na bara pia tuna mamlaka nyingine. Kwa hiyo niombe sana kwa mikutano ya kimataifa ambayo Tanzania inaenda kushiriki kwa taasisi ambazo si za Muungano, basi Zanzibar iweze kushirikishwa kikamilifu. Mheshimiwa Naibu Spika, lakini pia niende kwenye suala nimalizie kwenye suala la mwisho ambalo ni suala la mazingira. Amezungumza hapa Mheshimiwa Simai, mbunge wa Nungwi, kwamba jambo hili ni changamoto kubwa hasa kwa visiwani. Mabadiliko ya tabia nchi ni jambo kubwa sana kwa visiwa, vinaendelea kuliwa visiwa na maji. Kwa hiyo niombe sana serikali iweke msisitizo na mkazo mkubwa kwenye suala hili la mabadiliko ya tabia nchi na kuongeza fungu hili la bajeti hasa kwa maeneo ya visiwa. Mheshimiwa Naibu Spika, mara baada ya kusema hayo, niunge mkono hoja hii na kushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika.
Sana, asante kwa mchango.